Asante, tunamshukuru Mungu na tunawashukuru nyote kwa kazi kubwa mliofanya, kwa sababu yawezekana sisi tukaonekana tulipambana, lakini ukweli uhalisia kazi kubwa mlifanya huku nje, Watanzania wote kwa nafasi zenu na kwa kutumia muda wenu na resources zenu. Kimsingi niseme tu kwamba mimi ninachoamini kwamba mlifanya kazi kubwa zaidi, na kama kuna lolote basi la kuwapigia makofi ni la kuwapigia makofi Watanzania wote wa ndani na nje, pamoja na watu mbalimbali mliojitoa muhanga ili kupambana na dhuluma waliotaka kutufanyia, kama ambavyo wengi mliona, kwa sababu yao ya uoga, uoga wao. Sasa wanaona wanaanza kutamani shingo za watu ili kunyonga au kuua, jambo ambalo sidhani kama ni afya kwa nchi inayoamini katika utawala bora na utawala wa kidemokrasia. Lakini kimsingi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, na kwa kweli mmetutia moyo sana. Ilikuwa ni hali ambayo kwa kweli yenye kukera, yenye kuudhi, lakini mliungana kama taifa na kukataa ukandamizaji, na hakika mlithibitisha kwamba nguvu ya umma au nguvu, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Ni jambo ambalo kwa kweli limetutia moyo, na mi binafsi kwa kweli nadhani I've been, ingekuwa ni kwenye geography ningesema it is a river rejuvenation. I've been rejuvenated, so I feel more strong, more focused, and I don't feel to be terrified by whatever au kwa mazingira yoyote yale. Nawashukuru sana Maria na wote kwa kazi yenu kubwa mliofanya, tunawashukuru sana.
Na sisi tunashukuru pia kwa moyo wenu wa kuendelea kupambana. Tunawaita wazalendo kwa sababu mmesimama imara. Labda tu nimeona kwanza kabisa tokea umetoka unaendelea kuelimisha wananchi, lakini pia kuna hili swala la kesi. Kama utaweza kuzungumza kwa ndani ya upeo wako, unaweza ukatupatia update labda hukumu iliyotoka na hatua zinazofuata ina maana gani katika swala hili la bandari?
Yeah, kimsingi hukumu imetoka ambayo sisi kwa upande wetu tunafikiri kwamba mahakama iliabdicate, ilijiondoa katika kutekeleza wajibu wake wa kikatiba, kwa sababu tunaamini sisi kwamba mahakama ina mamlaka, na kwa sababu bunge, kwa kutizama katiba yetu, bunge sio sovereign, bunge ni supreme. Kwa hiyo kuna supremacy of parliament, lakini sio sovereignty of parliament. Kwa hiyo bunge lina mamlaka yale iliyopewa kikatiba na sheria. Kwa hiyo mara zote mahakama inapogundua kwamba bunge limekiuka sheria au bunge limekiuka katiba, basi tunaamini kwamba mahakama ina wajibu wa kutamka hilo bayana kwamba sheria ilikiukwa hapa, na kama sheria ilikiukwa basi kile kilichofanyika ni haramu au ni batili. Ile ni ndio misingi ya checks and balance. Kwa sababu katika hoja zetu zote tulizotoa, Dabaria, labda niwakumbushe tu, ya kwanza tulikuwa tuna complain muda uliotolewa ulikuwa ni muda mdogo usiotosheleza. Kwanza wale direct stakeholder, yani wale watu ambao moja kwa moja wanaguswa na mswada huu au walikuwa wanaguswa na sheria ile, wale watu wanaokaa pembezoni, wanaozungukwa na maziwa, ambao moja kwa moja uwekezaji au ushirikiano huo unaweza kuwadhuru. Lakini cha ajabu mahakama inakubali kwamba masaa 24 ni machache, lakini nasema haiko tayari kusema lolote kwa sababu haina uthibitisho kama hata masaa yangeongezwa watu wangekuja. Sasa how can you make a speculation on that very serious issue? Na ile issue sio ya kibunge, ni tunaposema involvement, kwa sababu sheria zilizoguswa au uwekezaji umegusa kitu kinachoitwa fundamental laws au fundamental domestic laws. Unajua, unapokuwa na fundamental laws au laws ambazo ni sovereignty na ambazo zimesha partially domesticate an international instrument, hadhi ya sheria zile za ndani, kwa mfano sheria hizi za ulinzi wa maliasili ni hadhi ya juu, ni tofauti na sheria za kawaida.
Kwa hiyo ilichotakiwa ni mahakama kuliona hilo na kulitolea ufafanuzi. Sasa mahakama ilikuwepa hapo. Mahali pengine ambapo tunafikiri mahakama haikutenda sawa, sisi tulisema kwamba ili mtu afaidi fursa zinazotolewa na taasisi za kimataifa za usuluhishi wa migogoro au Geneva Convention on Law of Treaties, au haijulikani tu kama state kuingia mkataba au intergovernmental agreement by virtue ya mkataba kama huu uliosainiwa na Tanzania, ilitakiwa Dubai lazima awe ni international recognized person, yani awe ni mtu ana ule utu wa kitaifa. Lakini ukisoma ile katiba yao hususan ibara ya 123, ukisoma 124, ukarudi ile ukasoma ibara yao ya kwanza mpaka ya nne, utaziona kabisa kwamba Dubai sio sovereign, Dubai haiwezi kuwage war, Dubai haifiti hata katika Montevideo Convention. Kwa hiyo Dubai it's not a state. Kwa hiyo obvious haikustahili kuingia kwenye IGA, lakini tukaiona mahakama licha ya kugundua hilo, tukaona ina shift tena burden of proof kwa upande wetu kwamba tulitakiwa tulete ushahidi. Sasa tunachojiuliza, how can you prove the negative? The negative is not there, it's not there. But the one who assert kwamba ina exist au Dubai ina power ndio alitakiwa kuthibitisha sasa, kutukanusha kwa kuonyesha kwanza ukiusoma ule mkataba, licha kwamba tunazungumza Dubai, lakini Watanzania wengi hawauangalii. Hakuna hata sio ile Dubai Emirates, it's just a DPW, ni kakampuni, yaani ule ni mkataba wa kampuni, lakini kamepose kama state, lakini wamecoach those words in a chameleon like words kwa nia ya kucarve that illegal intention na waweze kutrick wananchi au kulitrick bunge. Lakini in fact ukisoma ule mkataba utaona kwamba Dubai hau approval kutoka United Arab Emirates. Ukiona kwa yule anayetoa approval kule nyuma ni mtu ambaye yeye mwenyewe hata hajulikani what is his status, ana status gani? Kwa hiyo a power which you does not possess, yani huwezi ukatoa mamlaka kwa mtu mwingine, mamlaka ambayo wewe huna. Kwa hiyo yule aliyejidai anatoa mamlaka kule kwa upande wa Dubai, Dubai Emirates hana hiyo mamlaka. Kwa hiyo katika aspect hiyo tulichallenge kwamba Dubai is not a legal international legal person, kwa hiyo haina, na mahakama ilikubali, lakini kichekesho ndio hicho tunachosema walishift sasa burden of proof. Sisi tunasema haipo. Kwa hiyo kisheria huwezi ukaleta ushahidi kuprove the negative. Ushahidi una prove positive, yani assertion of issue. Lakini sio mimi ninapokuambia Dubai sio nchi kwa sababu moja mbili tatu, yule anayesema ni nchi ndio aliyetakiwa kuleta ushahidi, lakini badala yake mahakama ikasema tulitakiwa tulete ushahidi kusema Dubai sio nchi.
Uwepo.
So how can you prove the negative? Then is a new theory which I think I should go back to class, kwa sababu sidhani kama it's a principle ambayo kwa kweli ipo mahali popote kisheria utaikuta. Kwa hiyo kimsingi ni hiyo ni engo moja tunataka tuiombe mahakama ya rufani iangalie. Jambo lingine, mahakama ilitamka bayana kwamba inakubaliana kwamba IGA hii imekiuka sheria za nchi. Ninapozungumza sheria za nchi ni zile sheria namba 5 na 6 za mwaka 2017 zinazohusiana na ukuu wa nchi katika usimamizi wa maliasili zake. Na kama nilivyosema, sheria zile kwanza zimeipa nguvu Article 8, Article 9 za katiba, imeipa nguvu Article 27 1 na 2 za katiba. Sasa ukisoma kile kifungu cha 11 cha sheria namba 6, kama sikosei, kinaeleza vizuri kabisa na kikaeleza ni mazingira gani yataonyesha mkataba huu ni haramu na ukataliwe au uonekane umekiuka sheria. Lakini katika hali ya kushangaza, mahakama ikakubaliana na sisi, lakini ikasema licha ya hilo haiko tayari kutumia kifungu hicho au ukiukwaji huko kutangaza kwamba moja kwa moja kwamba IGA inakiuka sheria, lakini wakasema inaweza ikafanyiwa marekebisho kupitia vipengele vya mkataba huo. Sasa ndugu yangu, kama hauli nguruwe unachemsha maini ya nini ya nguruwe? Kama mkataba ule ni haramu, umekiuka sheria kama ambavyo mahakama imeona mkataba ni haramu, umekiuka sheria, itasemaje tena eti serikali irudi kule kule ndani ikapitie mkataba huo kufanya marekebisho? How can you utarekebishaje a nullity? Kitu haramu ni haramu. Nguruwe kama huli huli, haijalishi umekausha sana mafuta yamepungua au umeichemsha kama supu, kama nguruwe ni haramu ni haramu. Kwa hiyo haya ni mambo tunayotarajia kwenda mahakama ya rufani. Tumeshatoa ilani, tumeshaomba certified copy za proceedings kwa ajili ya kukamilisha mchakato wa rufani kwenda mahakama ya rufani. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo tunalitarajia kwenda mahakama ya rufani, kwa sababu sisi tunaamini kwamba lazima tu exhaust legal mechanism, lakini kama nilivyosema siku ile ni kwamba lazima Watanzania tubadilike, tujue kwamba tunapokwenda mahakamani is about soft issues. This clause, that article, that section, that what, that what, that agreement, those kind of things. Lakini kuna mambo yanayohitaji uwajibishaji. Kuna watu walioifikisha nchi hapo. Hawa hatuwezi kwenda mahakamani kutaka fulani ajiuzulu, fulani aondoke, fulani awe abdicated, fulani achukuliwe hatua personal ya kiutawala. Ile inatumika kupitia nguvu ya umma na sio dhambi. Tunatoa taarifa, tukitoa taarifa wahusika wajue, waje walinde maandamano ya amani, hata yakiwa ya milele, ili mradi ajenda wananchi wanaotaka ifanyiwe marekebisho haijafanyiwa, wananchi wana haki ya kuandamana. Lakini ndio wenzetu tulipotoa kauli kama hizi wakaanza kutamani shingo zetu ili watunyonge, lakini ukweli ni kwamba hatutakiwi kuogopa kwa sababu taifa hili ni letu, na mkataba huu ni moja ya mikataba ya kipumbavu kabisa ambayo kwa kweli ukiusoma unasikia tumbo linauma, yaani unajiuliza kwamba did we really send a bargainer? Yani huwezi ukaniambia pale kulikuwa na bargaining, yani hakuna clause yoyote from preamble mpaka kwenye annexure utakakonionyesha kwamba we had a bargainer, we had someone was bargaining. It was just if kuna mtu alikaa sehemu akaandika afu akakufungia kwenye bahasha, mtu akaondoka kuja kusaini huko. Kwa hiyo nadhani ni mkataba ambao unatuvua nguo wanasheria wote, unatuaibisha wanataaluma wote, na ni mkataba ambao mtu yoyote akisoma anajua hiyo nchi labda inatakiwa ianze upya kufundisha na kuandaa wataalamu wake katika mambo ya negotiation skills, katika mambo ya legal drafting, katika mambo ya international trade and engagement, vitu kama hivyo. Lakini kimsingi tunaendelea na rufani, lakini vile vile ni wakati sasa wa Tanzania kujua kwamba hatutakiwi kusema tuko nyuma yako, tuko nyuma yako. Uko nyuma unafanya nini? Tunatakiwa tuwe sambamba, tuwe pamoja, tusimame, tuwaambie na macho makavu, kwa sababu hatutakiwi kuwaogopa hawa. Hatutakiwi kuwaogopa, tunatakiwa tuwaambie hapana, hapa mmetuibia, hapana, hapa pabaya, au kongole, hapa mmefanya vizuri. Yani hatutakiwi kuwaogopa wala kuwaabudu. We have to tell them the truth, we have to speak the language they will understand, kwa sababu tatizo kubwa ni kwamba tunaishi kinafiki, alafu tunasononeka ndani, hatuwaambii watu ukweli, tunafikiri kwamba kuna muujiza utakaobadili. Mimi nataka nikuhakikishie kwa ujasiri huu wa kutetea mkataba wa namna hii, tukikaa kimya, usishangae baada ya miezi miwili mtu akakwambia ameuza Kilimanjaro kwa sababu amempata mtu ambaye amesema atapandisha friji pale juu aongeze barafu. Na kama majuha tutashangilia tena, watajaribu kujigawanya kidini, watatugawanya kikabila, na kwa uzembe wetu tu na ujinga tunaweza tukaanza kujadili namna hiyo, lakini tujue kwamba tuna wajibu wa kuishi leo, lakini kupanga kana kwamba tutaishi milele, kwa sababu fursa hizi tunazopata ndio fursa tunazotakiwa sisi tuzitumie kwa tija, kwa manufaa ya vizazi vijavyo. Ndio, it's our bargaining tool.
Huwezi ukawa nchi unakabidhi bandari yote kwa mkataba wa kizembe kama ule, alafu unarudi kizuzu unasema sisi tutapata trilioni 27, sijui trilioni ngapi. Yaani ni mawazo ya kibwege kweli kweli, ambapo mpaka ukijiuliza unasema if these are the people we have, kama hawa ndio tunaotarajia watutungie sera, watuwekee mipango ya maendeleo, alafu tunalala nyumbani tukijua tuko salama, then we are finished. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni waombe wa Tanzania tuungane, tusikate tamaa, tuwaambie ukweli, nchi ni yetu sote, tuna wajibu wa kuhakikisha rasilimali zinatumika na zinasimamiwa kwa uweledi na uadilifu kwa maslahi ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Kwa sababu kama ni hali ngumu ya uchumi, hata baba wa taifa wakati yuko, hali ngumu ya uchumi ilikuwepo 79 mpaka 83 pale, angeuza pande lote la nchi hili. Kwa hiyo tusikubali wala tusidanganywe tu kwamba kuna muujiza utakaoletwa na DP World. Na nilisema na mimi narudia, mimi nina wasiwasi sana, yawezekana hata DP World hatoki Dubai, anatoka hapa hapa ndani, kwa sababu siamini kama kweli kuna mwekezaji serious ambaye anajua maana ya international uwekezaji wa kimataifa, anajua maana ya uwajibikaji, anajua maana ya trust, anaweza akaja na mkataba wa kijambazi kama ule. Ule ni it's an outright ujambazi wa rasilimali na wizi wa rasilimali za nchi, sio mkataba ambao kwa kweli una hata angalau hata sio win-win situation, yani mkataba ambao hakuna chochote utakachonionyesha ambacho utaniambia hiki naweza nikajivuna nacho na kuambia watoto kwamba tulijadili mkataba huu na tukafikiri hapa kwa maslahi yenu na vitukuu na vijukuu vyetu vijavyo. Kwa hiyo kimsingi sisi tunaendelea mahakamani, lakini bado tunawaambia Watanzania sasa tujiandae kwa nguvu ya umma, sio dhambi, sio uhaini, sio makosa wala sio jinai. Kwa hiyo kimsingi ukilitizama liko lina sura hizo mbili, na mara zote toka kesi inaanza nimesema. Kwa hiyo asiwepo mtu wa kusema labda nimesema hivi eti kwa sababu kesi imeamrika. Toka siku ya kwanza nilisema kuna soft issue za mahakamani, kuna hard issue za barabarani. Sasa lazima tuende kwenye hard issue, tuache hofu, tusimame kama Watanganyika tunaojitambua, kwa sababu haya mambo sio ya kupepesa macho. Tunapozungumza swala la bandari, Zanzibar wana bandari zao, Tanganyika ina bandari zake, ndizo zinazosimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo hizi zinazohusika ni za Tanganyika. Sasa hata ukijiuliza swali dogo, je, mapato yatakayopatikana Zanzibar anaingia, anahusika? Tanganyika inafaidikaje na vitu kama hivi? Kwa hiyo sio ubaguzi kuitaja Tanganyika, kwa sababu ili ujue ni muungano.
Sawa sawa.
Ile kusema sijui eti kuna Tanzania bara is a misnomer. Hakuna nchi iliyoungana na Zanzibar inayoitwa Tanzania bara. Nchi iliyoungana na Zanzibar inaitwa Tanganyika, ndio iliyokuwa na kiti Umoja wa Mataifa, wakati Zanzibar nayo ikiwa ni taifa. Kwa hiyo tulipounganisha Zanzibar na Tanganyika ndio ikaja Tanzania. Kwa hiyo mtu asije kukwambia eti, mbona mnasema Tanganyika hamsemi Tanzania bara? Tanzania bara is a misnomer. Haijawahi kuweko hii nchi, haijawahi kupata uhuru hiyo nchi, wala haijawahi kuungana na Zanzibar, nchi inayoitwa Tanzania bara. Kwa hiyo kimsingi tunapozungumza Tanganyika tusione aibu, ni nchi yetu na wala sio ubaguzi. Ni namna ya kujitambua ili kuweza kuweka mazingira sawa. Na namna pekee nyingine ni sasa kuzungumza. Tunaona wenzetu wanasema hakutakuwa na katiba mpya, hakutakuwa na nini, lakini kunahitajika Tanganyika. Lazima Tanganyika, serikali ya Tanganyika iwepo, kwa sababu rasilimali za Tanganyika zinashindwa kuwanufaisha Watanganyika au kusimamiwa kwa uadilifu kwa namna ya kuwajibika. Kwa hiyo kimsingi kesi yetu hii, lengo letu kubwa, hatukwenda mahakamani kushinda, tulikwenda mahakamani kuwaonyesha Watanzania ili wajue aina ya wabunge tulionayo, wajue aina ya viongozi tulionao, ili waache kudanganywa na hizi sura za bandia, a plastic smile. Tuna viongozi ambao wamevaa vinyago usoni, you see them smiling, lakini really they are thirsty of us. They want to angalia tu maoni yetu, mawazo yetu, hoja zetu. Watu Wanataka kuua wenzao kwa sababu wanafikiri tofauti, na wao wanaamini wana madaraka, wana magereza, wana bunduki. Mtu anatoka anasema huu ni uhaini, mpaka unamuuliza huyu mtu hata kama cheti umeiba, yani unashindwa kujua ingredients za uhaini ambao ni moja ya ingredients very simple, very straightforward, lakini kwa sababu roho mbaya na chuki hupofusha. Kwa hiyo sasa watu wanachukia watu wanaofikiri tofauti. Tusiogope, hatujafanya makosa, nchi ni yetu, sisi hatujaalikwa hapa. Kwa hiyo chochote kinachofanyika tuna wajibu wa kuhoji, kama ambavyo wanafurahi tukiwatukuza na kuwashangilia, tukiwakosoa na kukataa mambo ya kijinga, wasituchukie na kutafuta namna ya kutuua. Asante dada Maria, kwa kifupi ndio hilo ningeweza kuzungumzia kuhusu sakata zima la namna tulivyoshiriki sisi, mimi na wenzangu, pamoja na Watanzania wote kwa michango yenu mbalimbali katika sakata hili la DPW na kesi zilizoko mahakamani.
Asante sana, lakini kuna maswali hapa watu wameomba ni kuuliza na mimi pia na swali. Swali moja ni kuhusiana na bunge limeanza mchakato wa kubadilisha sheria na inaonekana kabisa kwamba swala hili linatokana na kwamba wanataka kama vile kufukia shimo ambalo tayari limeshaonekana katika hukumu hii ya awali kabisa, ambapo tayari mahakama imesema kwamba ni kweli imekiuka sheria, lakini wao hawataki kuisemea. Ni kana kwamba wana buy time mahakama kwa ajili ya bunge kubadilisha hiyo. Huo ni mtazamo wangu, lakini kidogo kuzungumzia hili la bunge kubadilisha sheria hiyo moja. Nyingine, kuna swala ambalo linatoka kutoka kwangu binafsi, ambapo nasema mara nyingi mawakili mnakuwa mna intention nzuri kwenda kama ulivyosema kwenye mambo haya ya misingi na kisheria kuhoji, lakini inatumika na serikali kwenda kuambia watu kwamba mahakama imeshasema, mahakama imeshaamua, kwa hiyo hii kitu ni halali. Kwa hiyo hamuoni kwamba juhudi zenu hizi kutokana na mfumo ambao upo ambapo mahakama sio huru inahalalisha au inatumika na serikali kuhalalisha uovu au makosa yao? Na ya mwisho, kuna watu walikuwa wanataka kupata comments zako kuhusu tamko la TEC. Kama kutakuwa na mengine au mshabaha ukipokea, basi utamwongezea hapo wakili Mwabukusi. Karibu wakili, ujibu kwanza haya maswali.
Asante. Kwa hili la kwanza ni tabia ya wala wa sheria
Mtandao kidogo unayumba wakili.
mgombea huru. Huu unatokana kwamba aina ya watu tunaowaweka kwenye ofisi za umma hawana maadili. Mtu yoyote mwenye maadili hawezi kufanya kitendo cha hovyo.
Ulikuwa umeanza kuzitolea mfano ishu ya Mtikila kwamba umesema huu ni mchezo wao
Nilisema sio mara ya kwanza. Wakati wa Mtikila mahakama inaruhusu mgombea huru, watu wakatimka kwenda kubadilisha sheria bungeni. Hii ni tabia iliyojijenga, ni tabia ya kishamba, tabia inayokosa uadilifu, uwajibikaji na kutokuheshimu utawala bora, na ni tabia zinazoongozwa na watu wasiojitambua na watu ambao wanafikiri unaweza kuongoza nchi tu kama zizi la ng'ombe, lakini nchi inayoamini katika utawala hawawezi kufanya hivi. Lakini kitu kikubwa tunachoweza kufanya ndio ile kwenye hard issue, nguvu ya umma, kutoa taarifa, kusudio la maandamano, polisi watulinde, na tunaingia barabarani, hakuna kutoka barabarani mpaka yafanyike mambo kadhaa. Ifutwe hiyo sheria, iga ifutwe na watamke bayana kama bunge liombe radhi. Lakini kimsingi hatuna mfumo ulio bayana wa uwajibikaji katika la kwanza. La pili, umeniuliza kuhusu hii kwenda mahakamani na baadaye serikali ya kigezo cha watu kwenda mahakamani kama kuhalalisha maamuzi yake.
kuhalalisha.
Nikuhakikishie dada Maria, kwenda mahakamani kuna tija. Tija ya kwanza ni kwamba uliona ile mikutano ya CCM imefutwa ghafla. Walikuwa wakizunguka kudanganya nchi nzima, wengine ni watu wazima ambao walitakiwa ndio wawe washauri wa taifa, wanabeba makoti hata hawajapiga pasi vizuri, wako majukwani kupotosha umma, lakini unaona wote wamekaa kimya kwa sababu chote walichokuwa wakisema ni sifuri.
Mahakama imethibitisha ule ni mkataba, Dubai sio nchi, sheria zilikiukwa. Kwa hiyo hata wale waliokuwa wakijidai na kuita wananchi wapumbavu, kwa sababu kuna watu walikuwa wakiita wananchi wapumbavu, wakitutukana kwenye majukwaa na wakitumia kila aina ya maneno ya kebei, wameaibika. Wakisoma ile hukumu, wasome tu kuanzia ukurasa wa 69 mpaka angalau 78 pale ya ile hukumu, wataona kabisa pale pana ka introduction, wala usijali PhD wala mwenye nini, kuna introduction ambayo inamfundisha mtu kuwa na adabu na kuelewa. Watu wanapokuambia kitu kina matatizo ujifunze, kwa sababu hata ukiwa na PhD aliona jambo katika engo fulani. Kwa hiyo kabla ya kubeza, kaa chini and fanya ile critical analysis. Kwa nini huyu kasema hivi? Kwa nini huyu kasema hivi? Ili uweze kujua, hata unapomkosoa mwenzako unamkosoa kwa fact. Kwa hiyo kwenda mahakamani kuna sahihi hapo, lakini vile vile kwenda mahakamani kunawafundisha wananchi na kuwaonyesha umuhimu wa katiba mpya. Tusipoenda mahakamani watu hawawezi kukuelewa ukiwaambia tuna tatizo katika mahakama. Watu wengi wanasema mahakama zetu haziko huru. Lakini ukiisoma katiba mahakama zetu ziko huru, lakini tatizo linaweza likawa kwenye uhuru wa majaji, namna wanavyopatikana, utaratibu wao, ulinzi wao, promotion zao, labda katika hilo eneo ndio lifanyiwe kazi. Lakini ukiisoma katiba fairly, mahakama iko huru, lakini mahakama kuwa huru ni jambo moja na jaji au mahakimu kuwa huru ni jambo la pili. Kwa hiyo hili la pili hili ndio la kuangalia, kwa sababu umeona hata hiyo crossing floor, mtu anakuwa jaji afu kesho anaenda kuwa mwanasheria mkuu, anakuwa jaji anarudi kwenda kuwa mshauri wa rais sijui wapi Ikulu. Sasa unajiuliza hiyo interlocking hiyo inatoka wapi, wakati judge anapokuwa kama judge au bunge au serikali kunatakiwa kuwa na mipaka ambayo ni ya checks and balance, lakini kusiwe na mmoja anayeonekana kwamba anaweza akamteua jaji kumrudisha huku. Kama unaweza ukamchomoa huku ukamrudisha huku, utashindwaje kumpa maelekezo? Kwa hiyo kuna mazingira ya kuboresha ambayo nasema mfumo uliopo na uona zaidi ni katika ile hali ya upatikanaji wa majaji na ile hali ya uwajibikaji wa majaji, lakini mahakama ukiisoma katiba it's fairly it's not so bad. Kwa hiyo swali la tatu, samahani kama unaweza ukanikumbusha.
Tamko la TEC, maoni yako kuhusiana na tamko?
Yeah, kwanza mimi niseme ukweli, lile tamko la TEC, I think it's one of the very best and neutral statement, kwa sababu mtu anaweza akasema Mwabukusi anaongea vibaya, maybe I'm aggressive. Tundu Lissu anaongea vibaya, I'm aggressive, au sikutaka kumsikiliza Professor Shivji, au sikutaka kumsikiliza Mama Tibaijuka, lakini lile andiko la TEC liko very clear, neutral, secular as much as possible. Sema tu lina nguvu ya kiungu, yani ukiliangalia lina nguvu fulani ambayo ni extraordinary, na ni andiko ambalo lina fiti kwa watu wote wa dini zote na kwa wakati wote. Na ningeomba Mtanzania yoyote ambaye hajalipata atafute kale katamko ka TEC awe nako pembeni akasome. Licha kwamba wamezungumza, kuna mambo mengine wameyaacha hawakuyazungumza, lakini yale waliozungumza wamezungumza mambo sasa. Ukafikiria tukukawa na a neutral ground kati ya kanisa na siasa. Hivi vitu tofauti tu iko katika ile namna ya kwenda kuattain zile position, lakini katika maisha ya kila siku hivi vitu vinakwenda pamoja, kwa sababu huwezi ukahubiria wananchi wenye stress, wananchi wenye machozi, wananchi wenye majonzi na hasira kwa kuibiwa mali, kwa sababu urithi ni dini. Ukiniambia ule ni uumbaji, utunzaji wa mazingira, it's a spiritual, physical, political issue. Kwa hiyo huwezi kusema eti hichi kitu ni neutral, sijui ni nini. Ni kwa sababu tu ya uelewa na watu kutafuta kichaka cha kujificha. Lakini nikuhakikishie moja ya maandiko bora kabisa, bora ni hili la Katoliki, na hasa hasa ukiliangalia hawa watu sasa, ukisoma kuanzia pale ibara ya 14 ya waraka ule, ukisoma ibara ya 14 ni ibara ambayo imejieleza vizuri, na vile vile ukiona imetoa wito, a very bona fide wito, kwamba ni vema sasa Serikali ijiangalie na kutafakari kitu cha kufanya. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni andiko jema ambalo mimi kwa kweli nimeguswa na nadhani limeandikwa vizuri. Wananchi wasichanganywe na viongozi. Unajua katika kanisa ambalo linakuwa na mapadri na maaskofu ambao hata kitaaluma sekula wanakuwa vizuri ni Katoliki. Mimi niseme ukweli. Ndio maana ukilisoma hilo andiko ni la kitaalamu ambalo anaweza akasoma injinia, akasoma mwanasheria, akasoma jaji, akasoma hakimu na linaeleweka. Sio andiko lililoandikwa siasa au kidini, hapana. It's so neutral na linaonyesha nia njema ya kanisa hili kwa taifa letu. Kwa hiyo mimi nawaomba Watanzania waliunge mkono, liko vizuri sana. Ni tamko ambalo kwa kweli kama unalikosa hao wamekuwa fair na sijaona namna yoyote wanaojaribu kumvictimize mtu. Wametumia lugha nzuri, lugha ambayo inapeleka ujumbe sahihi, wametumia lugha rafiki ya Kiswahili ambayo ni Kiswahili cha kweli kisichopotosha, kama ile azimio la bunge ambalo liliandikwa kiujanja ujanja ambalo linaficha mambo. Hii wameandika vizuri sana. Mimi kwa upande wangu I salute it.